Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeahidi kwamba matokeo ambayo wanaendelea kuweza kuyapata ndiyo ambayo wataendeleza ama ndiyo moto ambao wataendelea nao hata michezo mingine ambayo iko mbele yao ama michezo mingine ambayo itafuatia Yanga watakuwa wakiicheza. Mchezo wa mwisho Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, na sasa wanasema hivi, moto wameuwasha upya au wameanza upya kabisa kwenye michezo mingine ambayo itafuata, na kutoa tahadhari kwa timu yoyote ambayo inaenda kuweza kukutana na Yanga, huku akiwa anasisitiza kwamba taratibu taratibu kikosi kimeanza kuweza kutengeneza muunganiko na baadhi ya wachezaji wameanza kuelewana ndani ya kikosi hicho. Na amenukuliwa mmoja kati ya watu kutokea ndani ya Yanga na kusema kwamba huu ni mwendelezo wa yale ambayo tumeyapanga kuweza kuyafanya ndani ya ligi kuu na katika mashindano mengine ambayo tutashiriki, kwani tupo vizuri, kwani tupo vizuri. Ndio kauli ambayo imetolewa na moja ya mtoa taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, ni kukumbushe basi uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mwenyeji rasmi, kwa sababu ukishajiunga mara moja kwa maana ya kusubscribe, basi unakuwa umepata tiketi ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako pia, mwambie Voice Kitaa TV ndio nyumbani pa kuweza kupata taarifa hizi. Tufuate pia kwenye Twitter na Instagram, huko kwenye mitandao ya kijamii Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa, natumia jina moja la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, na unaiunganisha tu, na hapo utapatana na mimi au utakutana na mimi jamaa fulani hivi, utakutana naye hapo, alafu utaweza kupiga naye story nyingine nyingi zaidi. Sasa tuelekee pale mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo tunafahamu yale ambayo Yanga wanayafanya kwa hivi sasa. Yanga ndio vinara wa ligi kuu kwenye msimamo kwa jinsi ambavyo unaonekana kwa hivi sasa baada ya kuweza kucheza michezo 14, na kwenye michezo yote hiyo 14 imewawezesha Yanga kuweza kuzikusanya alama ambazo zimewapa nafasi ya wao kuweza kukaa katika nafasi hiyo ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga kupitia kwa kocha wake Cedric Kaze ambaye ameweka wazi kwamba moto ambao wanao kwa hivi sasa ndio moto ambao wataendelea nao hata kwenye baadhi ya michezo ambayo iko mbele yao, huku akitumia nafasi hiyo pia kuweza kuwapongeza wachezaji kwa kuendelea kuweza kufuata yale maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa au amekuwa akiwapatia. Uongozi wa Yanga umesema kuwa ushindi wao dhidi ya Ruvu Shooting ni mwendelezo wa yale waliojiwekea kwenye mpango wao, hivyo wataendelea kushusha dozi taratibu ndani ya uwanja. Kwa hiyo kila ambaye anakutana na Yanga ajiandae kuweza kupokea dozi. Sasa sijui itakuwa ni mbili mara ngapi au itakuwa dozi hiyo kutwa mara ngapi. Yanga ambayo imecheza jumla ya michezo 14 kama ambavyo nimekufahamisha, haijapoteza msimu huu mchezo hata mmoja na imekwisha kuambulia sare 4 na kushinda michezo 10 kati ya hiyo 14 ambayo wamecheza. Wapo katika nafasi ya kwanza, alama zao ni 34 kibindoni, na Azam ndio wanaofuatia kwenye nafasi ya pili na alama zao 27 pia. Yanga imeanza vizuri msimu huu tuseme, ama wameanza vizuri msimu huu na wanaonekana kuwa tishio zaidi. Kibarua chake kinachofuata ni dhidi yao na Mwadui Football Club kwenye mchezo utakaochezwa uwanja wa Kambarage pale mkoani Shinyanga, nadhani ni Shy Town, itakuwa ni Disemba 12. Afisa wa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz anasema kuwa hizo ni salamu tu kwa wapinzani wao, wanapaswa wajiandae kisaikolojia kuwa wamejipanga kuweza kuendelea kutoa dozi. Niliuliza kwamba itakuwa ni kutwa mara ngapi dozi ambayo Yanga wanaendelea nayo kwa hivi sasa, lakini Nugaz amesema wajipange kwa sababu kipigo kiko pale pale. Na mnukuu hapa anasema hivi: huu ni mwendelezo wa yale ambayo tumepanga kuweza kuyafanya ndani ya ligi katika mashindano ndani ya ligi na katika mashindano mengine ambayo tutashiriki, kwani tupo vizuri na tunawaambia kwamba kazi ndo kwanza inaanza. Hivyo wale wengine nawaambia kwamba wape salamu, tupo imara na tunapambana mwanzo mwisho. Kila mchezo kwetu tunahitaji alama tatu muhimu, hakuna jambo lingine zaidi ya hilo, na furaha yetu ni kuona kwamba kila mmoja anatimiza majukumu yake ndani ya uwanja. Mashabiki pia waendelee kuweza kutupa sapoti. Mwisho wa kumnukuu Antonio Nugaz anaweka wazi kwamba wapo vizuri, na yeye anasema kwamba wako imara pia na wanapambana mwanzo mwisho katika kila mchezo ambao wanaocheza. Tuseme ni ile kauli ya kusema kwamba kila mchezo ni fainali, ndicho ambacho Yanga nafikiri wana kifanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo michezo yote ambayo itaendelea, dozi itaendelea kama kawaida kutolewa, na mchezo unaofuata Yanga watacheza dhidi yao na Mwadui ya kutokea pale mkoani Shinyanga, wachimba madini hawa. Na Cedric Kaze ameendelea kuweza kuwasisitiza wachezaji wake kuweza kuhakikisha wanapambana na kujituma ili kuweza kuibuka na alama tatu katika kila mchezo ambao wanaocheza, na kusema kwamba hiyo ndio silaha pekee ya wao kuweza kusaidika msimu huu kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, ambapo Yanga wameshindwa kuweza kufanya hivyo kwa misimu mitatu iliyopita. Sasa kama watafanikiwa kwa msimu huu, basi watakuwa wamekata kiu ile ya muda mrefu ambayo walikuwa nayo kwa miaka yote mitatu. Ubingwa huo ulikuwa ukielekea pale mitaa ya Kariakoo na Msimbazi. Nazungumzia kwa mabingwa watetezi wa hivi sasa pia Simba Sports Club. Sasa tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa, na Cedric Kaze anasema kwamba mzunguko wa pili pia ndio ambao utatoa taswira ya kwamba wapi Yanga inaelekea. Big up kwa Matayo Lista Mwena, lakini pia big up kwa Amosi Lugandia, haya. Big up pia kwa Yusuf Mohamed, lakini pia nitoe big up kwa Shemsa Yusuf anasema kwamba ngoja nisome ambacho amekiandika, japokuwa ujumbe wake ni mrefu lakini nitakwenda kwa haraka kidogo. Alafu tusiwalaumu sana wachezaji, ligi tunazotofautiana na ugumu mazingira pia. Si mnajua jamani, kila mtu anataka awe juu ya mwenzie. Kwa hiyo wanapokuja wachezaji wa kigeni kukutana na changamoto nyingi za kisoka, hujuma, ushirikina na mambo mengine do. Kwa hiyo ni vitu kama hivi bado vipo na si kwenye michezo, hata maofisini kuna anasema kupokonyana vyeo na wengine kuapa kabisa. Tunatakiwa kuheshimu maamuzi yaliyofanya usajili. Haya, big up sana kwako Shemsa Yusufu, ndivyo ambavyo ameandika. Big up pia kwa Yusufu Mohamed. Lakini unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.